Kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na tumezungumza na mashabiki wa Yanga, umewasikia namna gani ambavyo mchezo huu wanautazama baina yao na watani wao wa jadi Wekundu Msimbazi Simba, ikiwa ni dabi ya Kariakoo hii leo uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na kwa upande wa mashabiki wa Simba, labda wao wenyewe wanazungumziaje mchezo leo baada ya kuwasikia mashabiki wa Yanga wakizungumzia mchezo huu? Niko na brother, mambo vipi?
Bwana fresh tu.
Bwana, mchezo leo mpo na Yanga.
Naam, ni kweli.
Unazungumziaje mchezo huu?
Mchezo ni mzuri tu, si tumejipanga, kwa hiyo wategemee watani zetu, mambo yetu si ni yale yale, mwendo wa dozi kama kawaida tu.
Unaonekana umepoa, mzuka haupo, una wasiwasi mwanangu.
Bwana, mimi niko fresh tu mshikaji wangu, nipo na mama hapa, haina noma. Sisi tunawakilisha Simba mwanzo mwisho brother.
Mama vipi? Simuona mama, mzuka hamna kabisa. Mashabiki wa Simba mnaniangusha.
Hamna brother. Anaona aibu tu. Nipo na brother yangu mwingine wewe hapa.
Sawa, mashabiki wa Simba kana kwamba kidogo wamepoa poa. Brother, mambo?
Fresh.
Bwana, mpo na Yanga hii leo. Mzuka haupo wa kutosha, mnaogopa?
Mzuka upo mwingi hadi unamwagika. Yule mwembe wetu wa uani tu muda wote tunatingisha tunakula hata usiku wa manane.
Mchezo wa raundi ya kwanza kidogo mambo yalikuwa ni ile sare ya bila kufungana, licha kwamba nafasi nyingi sana ambazo mlitengeneza. Hii leo unadhani kwamba mambo yatakuwaje?
Kikubwa tumetoka kwenye game za kimataifa na mwalimu tunaye mzuri, tumeongeza benchi la ufundi kaja kitambi. Kikubwa wachezaji wana morali ya juu, naamini hatutoangusha siku ya leo.
Ngapi unawapa asilimia Simba kuibuka na ushindi?
Yaani chini ya goli 2 Yanga kashinda yeye.
Sijakuelewa vizuri.
Yaani Simba anafunga kuanzia 3 kwenda juu, yani chini ya goli 2 Yanga kashinda yeye game leo.
Ana maana kwamba yani kama watawashinda goli mbili, maana yake ni kwamba huo ushindi utakuwa ni wa Yanga sasa.
Wa Yanga sio wa Simba.
Mzee dharau unajua hiyo.
Hakuna kitu kama hicho, mimi ndo nakwambia.
Sawa, nani jina lako?
Naitwa Emmanuel Mwando kutoka Chalinze, Simba udambwi udambwi.
Umesafiri kutoka Chalinze mpaka Dar.
Kutoka Chalinze mpaka Dar kuja kushuhudia mwembe wetu wa uani, tunatingisha tu. Tumekuja kuhakikisha.
Sawa, mashabiki wa Simba wanamzuka sana na wako mashabiki wengine wa Simba. Mambo? Mzuka umepoa kidogo, unaogopa eh? Pressure imepanda. Pressure imepanda. Amini kile ambacho ana wasiwasi na kile ambacho pengine kinakwenda kujiri hii leo katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania. Wako na Yanga. Wananchi, timu ya wananchi, mabingwa wa kihistoria uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mambo vipi brother?
Poa, mambo vipi?
Bwana, mpo na watani wenu wa jadi hii leo Dar es Salaam Young Africa. Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ni mgumu kiasi, lakini uhakika wa kushinda upo.
Waka kushinda upo.
Yes.
Umesema mchezo ni mgumu kiasi. Maana yake kidogo na wasiwasi.
Yeah, kiasi. Nimekwambia kiasi. Yaani unawawekea kiasi kwa sababu hawa ni wadogo zetu unajua. Game kama hii hapa hutakiwi kutumia nguvu nyingi. Tumemuua mwewe atakuwa chura bwana.
Nilizungumza na baadhi ya mashabiki wa Yanga wananiambia kwamba kama Mashujaa ameweza kuwaondoa kwenye michuano ile ya FA, sasa kwa nini Yanga washindwe?
Mashujaa nani? Sisi tuko kimataifa. Mashujaa watoto wadogo, tusingeweza kuhangaika na mechi za FA. Sisi tuna mashindano mawili tu. Na kama umefuatilia kocha anakuambia alipewa kazi mbili: kuivusha Simba kwenye klabu bingwa Afrika na kuchukua ubingwa. Unaona hii? Naiona hii? Simba bingwa 2017 18.
Simba bingwa 2017 18, msimu uliopita sasa huu.
Tunasubiri jezi nyingine 2018 19 20. Yaani Simba ni mabingwa. Kwa tusingehangaika na zile mashujaa kwenye ndondo kule. Wachezaji wetu wakaumia. Tunaona mapinduzi yametumizia nyoni wetu.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda na target. Tusingehangaika kule tukaumiza wachezaji wetu. Kwa leo anakufa. Mimi nakwambia mwewe kauawa atakuwa chula.
Sawa. Bwana, mashabiki wa Simba na wenyewe wanatoa maneno yao uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuhusiana na kile ambacho kitajiri hapa katika mbungi yao ya Simba na Yanga. Brother hapa mambo vipi?
Safi, habari za leo.
Bwana, kidogo naona mzuka umepoa poa sana. Una wasiwasi, pressure imepanda.
Mimi sina wasiwasi. Kwanza namshukuru Mungu kufika siku ya leo Jumamosi, na nawatakia wana Simba wote siku nzuri kabisa, kwa sababu juzi tulikuwa na msiba wa kucheza na Waarabu. Leo ndo matanga yenyewe, maanake tunataka kuanoa matanga kwa kisha mtani anaondoka ili tuweze kufurahi. Simba tumeshinda goli moja kufunga Waarabu. Hatukuwa na furaha sana kupata goli moja. Tumepata pointi tatu muhimu, lakini tuliondoka tukiwa kama wanyonge, tukiwa na sababu ya leo Jumamosi kuhakikisha tutatimiza azima yetu na kuanoa matanga.
Kwa hiyo leo imekuja kuanua matanga.
Tumekuja kuanoa matanga, lakini hata hivyo nataka nitoe angalizo kwa viongozi, na nimeshalifikisha ile kauli ya Zahela jana kuwa Simba inafuata Yanga kununua mechi, wanatoa hela. Kwani Yanga sifungwe nani? Mbona sisi tuna hela lakini tumefungwa? Kwa hiyo akubali matokeo. Kwa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hiyo anapofungwa asitafute mchawi, angalia kwake, sije kuleta sababu. Nataka atuthibitishie kwa Simba ni wapi ametoa hela ya kuijumu Yanga ifungwe, atuthibitishie hilo. Tushalifanyia utaratibu na sheria zinaanza kuchukuliwa wakati si mrefu, aweza kututhibitishia hilo.
Kwa sababu ni kashfa kwa Simba. Sina kikosi kipana, tunaweza kufunga mtu yeyote kama tumefunga Mwarabu, tumefunga wale Alisaila, tunashindwa kufunga Yanga au timu nyingine. Ionekane ligi kuu si Simba tunanunua aidha tunatoa pesa kwa timu pinzani ili Yanga ishinde.
Bwana sawa, hao ni mashabiki wa soka wa Simba.
Jumanne tumemchinja Mwarabu, ile tuifanya kama send off. Leo ndo harusi yenyewe. Kwa hiyo tunawaalika watu waje kusherekea harusi inafanyika hapa. Unaona watu wanaingia kwa ajili ya kuja mwali wetu yupo hapa.
Mimi hapo si neno.
Huwezi kutia neno, si unakubali shughuli shaisha, send off tayari, leo harusi.
Hivi umesha baba yako kashapigwa viboko, wewe mtoto unataka kufanyaje?
Unataka kufanyaje kwa babako?
Baba yako kashapigwa, wewe mtoto mdogo unataka kuzungumza nini?
Baba nani?
Nishamaliza. Baba yako aliyekuzaa amepigwa, wewe amekukuta unapigwa, kaingilia baba yako. Baba yako kashapigwa, wewe unataka kuchukua nini?